Na mtazamaji, viongozi wa chama cha Orange Democratic Movement wakiongozwa na mbunge wa Suna Mashariki Mheshimiwa Junet Mohamed, mbunge wa Rirende Mheshimiwa Otiende Amollo, miongoni mwa wabunge wengine, siku ya leo wameweza kutoa kauli nzito dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hii ni kutokana na usaliti mkubwa ambao umeweza kutokea kwa baadhi ya wafuasi wa chama cha Jubilee, chama kilichokuwa kikiongozwa hapo awali na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa kweli, wabunge walioweza kutoka chama hiki wameweza kuonyesha usaliti mkubwa, na baadhi ya viongozi na wabunge kutoka chama cha Orange Democratic Movement kuamini kwamba wameweza kusaliti chama cha Jubilee na kuweza kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, baadhi ya wabunge kutoka chama cha Orange Democratic Movement siku ya leo walipokuwa wakijadili katika bunge kuhusu mswada wa fedha mwaka 2023 waliweza kuzungumzia swala ambalo baadhi ya viongozi wakuu waliweza kutekeleza siku chache zilizopita, huku wakiweka wazi kwamba ni usaliti mkubwa ambao wameweza kuutekeleza katika chama hicho cha Jubilee na kuweka wazi kwamba pia hawakuweza kupendezwa na uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipokuwa akihudumu kama rais wa nne wa jamhuri hii ya Kenya. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu baadhi ya viongozi waliokuwa katika chama cha Jubilee chini ya mrengo wa Azimio la Umoja ukiwa ukiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na hivi sasa kujiunga rasmi na chama ama mrengo wa serikali Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.